Gavana wetu Joseph Ole Lenku, wajumbe wa bunge, wajumbe wa kaunti, viongozi wote ambaye ni viongozi waalikwa kwa hii kikao ya leo. Hamjambo?
Jambo.
Enda sababu.
Eba.
Nataka tu kusema machache kwa sababu viongozi wameongea na kuna maneno ambaye msichana mdogo ambaye kwa mwili ni mdogo, labda hata kwa umri ni mdogo, ambaye Mheshimiwa Kanjori amesema hiyo msichana tumependa yeye, labda kuna kijana mmoja kutoka Kajiado, vile mjumbe alisema mfuate huyo msichana sababu naonekana ni msichana wa maana. Hiyo msichana ilitaja maneno moja ambaye ilituachia kama wazee. Hawa viongozi wetu tunawapenda wote na tupendi kusosana kwa sababu nyinyi ndio tunaangalia. Mzee Kaparo ni mzee ambayo ni senior kwa politics. Mimi na Raila ni sisi ni rika moja. Mimi ni mtu wa miaka 77 na hata mimi nafikiri ya Raila ni hiyo. Na tumefanya kampeni kwa Kenya. Mimi nimekuwa diwani kwa miaka 20. Kwa hivyo tunajua siasa ni nini na ni maisha. Na tunataka maisha iwe mzuri. Hawa viongozi wetu tunataka leo Bwana Raila, hii ndio kikao yako ya kwanza kuita Wamasai. Na ukisikia mahali viongozi wanasosana, kwa nini wewe hapana pigia simu ukutanisha hao kwa nyumba yako kama vile juzi mlikutanisha wengine wengine namna hii? Tunaomba wewe ufanye hivyo na uwe na speed kidogo, na kama umezeeka kidogo, kunywa supu, kunywa supu ya samaki, kunywa ya mbuzi, fanya kazi.
Baba ako sawa.
Mimi najua safari yako, kuna mwaka ulishinda kura kabisa na ukanyang'anywa,
Yote yote.
na hatutaki leo kumisi ile risasi moja ulikuwa unasema tunataka hii risasi leo ifanye kazi. Na kuna jambo lingine ambayo ulisema juzi. Najua Uhuru Muigai Kenyatta sio mjinga. Amepiga tarubeni sana na akaona ya kwamba hii uongozi anataka kuachia mtu ambayo atabakisha Kenya. Hataki Kenya imezwe. Na wewe unajulikana ya kwamba hutaki vitu ya watu, hutaki kumeza Kenya siku moja, hutaki kumeza watu. Mimi nataka kuambia nyinyi watu ya ODM, sisi watu hapana watu ya ODM, sisi ni watu ya Uhuru. Wakati Uhuru alitengana na Ruto, sisi tukafuata Uhuru na tukafuata Raila. Tunakubaliana hiyo? So tuseme hii chama yetu sasa ni chama ya handshake. Kwa hivyo hii sio chama ya ODM. Nataka tafadhali msigawanye sisi tena. Hii ni mambo ya handshake. Kwa hivyo Gavana Lenku akiwa hapa ni gavana wa Jubilee, lakini ni Jubilee ya Uhuru. Kwa hivyo sisi tuko hapa kufuata Raila na wale wa Jubilee wote tuko ndani yenu, na sisi msipige sisi teke tena tukusema oh, baba sababu ni ya ODM tunaenda ODM. Hapana, mpaka nyinyi muungane, nyinyi wote wawili, tutafuata nyinyi. Naomba pia jamii ya Wakikuyu kupitia vyombo vya habari, naomba jamii ya Wakikuyu wasisaliti rais wa Kenya. Hii rais wa Kenya ni mtu inaheshimika dunia nzima. Na sijui kwa nini, sijui jamii ya Wakikuyu wameona nini kusaliti Uhuru hata mpaka kwa Kiambaa. Hii ni maneno makosa kubwa sana. Na mimi naomba hiyo jamii warudi nyuma ya Uhuru Kenyatta aongoze hapo. Na sijui kwa nini hawezi kukumbuka ile historical justice juzi walifanyiwa. Walifanyiwa Eldoret, walifanyiwa Molo, walifanyiwa huko pande wa Timbara. Ala, kwani watu wasikumbuke yale mabaya imefanyiwa? Aomon tanda kola riko Masai nchere ore ilo le Kaparo emarusu.
Asante. Ashe.
Ekiomon minister etii enewueji, nikiomon orgavanai etii enewueji, nikiomon irbungei etii enewueji. Oyie entorik iyiook, oyie embung'a osotua. Entung'uai ina peepee namu itadua ajo olosho doi irikitoto naa iyiook irikitoto toonkuapi pookin. Ekiomon taata ntae amu mekure iyiook kintashe seuri aing'oru ilorikan, entoning' iyiook inkera ainei.
Maitutumo ntae. Niaku niimimi enkoitoi nabo, niaku oltoilo obo pee eitoki sinye olosho linyi alo dukuya.
Ashe.
Raila, kama nimesema kidogo kwa Kimasai, sijasema, tumesema tufuate Raila. Asante sana.
Ashe. Ashe oleng. Tupigie huyo mzee makofi. Niko na request moja. I have one request.